JKT pia msimu huu kidogo na hiyo changamoto pia katika issue ya kuzuia, kumekuwa na changamoto nyingi sana.
Yes.
Kuwabebesha mzigo huo eti kwamba wakubebe mwishoni.
JKT, yani JKT waende tena wakikaa vibaya wanaweza kufungwa hata magoli mengi.
Waachie mwili.
No, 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 yani ngoja nikwambie Juma.
JKT achieni. Ngoja nakuja kwako Ashirafu.
Okay.
Evans, JKT waachie mwili.
Waachie mwili.
Yaani bwana si tukacheze. Hii mambo tunazungumzia hapa yanaweza kawakuta jambo ama una.
Yanaweza akakuta mambo yakawa msege mnege. JKT wacheze mechi yao.
Ndio.
Yaani wacheze kwenye standard yao. Kama unajua hata kwenye page yao wameweka kwamba ni yao ni kuwazuia Young Africans.
Okay.
Inaweza ikawatokea puani. Hii shughuli inaweza ikawapalia kwa sababu standard ya JKT sidhani kama hata hiyo nafasi ya kuitafuta tu sare kwa Young Africans inawezekana kwenye mechi ya leo.
Ndio.
Unajua ingekuwa ni tunazungumza baki mechi 10, ulikuwa una hiyo nafasi ya kutengeneza mazingira ya sare. Tunazungumza ni mechi ya mwisho, mechi yenye hatima ya watu ya ubingwa iko kwako. Kwa hiyo ni moja kati ya nyakati ambazo ni ngumu kwa JKT kufanya kitu. Yaani na ni mechi ambayo tunazungumza leo imepelekwa kwa mtu. Hii ni Allan Okello Day. Kinachofanyika leo, yani tunataka matokeo na tunataka kutengeneza historia kwa Allan Okello.
Mr. KMC.
Hakuna namna yoyote JKT anaweza kapona kwenye hiki kinachotokea leo. Sidhani, yani hata nafasi ya sare mimi siioni.
Ni minyoosho tu.
Kama kuna ugumu wa mechi, labda uwe maeneo mengine, sio kiwanjani. Labda maeneo mengine. Kiwanjani sioni hiyo nafasi ya JKT kwa sababu unajua Juma, kinachoenda pale ni quality ulionayo ndio itakayokuja kuamua baadhi ya vitu vingi sana kiwanjani. Yaani tunazungumza mwamuzi anaweza kaa upande wako, kuna vitu ukishindwa kuvifanya, hakuna namna mwamuzi anakusaidia, mwamuzi hawezi kufunga. Yaani wewe umeshindwa kufunga, mwamuzi anakusaidia kwenye nini? Kwa sababu unajua kuna hizo moment zikianza kuonekana, wachezaji pia wenyewe wanaambiana, tuepuke kucheza na referee, hayuko kwetu. Tucheze mechi yetu sisi. Kwa kuna yes, kwa kuna moment na wenyewe wanaamua kuachana nayo biashara.
Cheze mechi yetu ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa JKT wanabidi waviboreshe. Kama wataweza kuzuia dhidi ya Young Africans, tuone wakizuia.
Ndio.
Lakini kusema wanacheza kwamba wanaweza kumzuia Young Africans asipate matokeo, kwangu mimi ni ngumu. Tusubiri tuone maajabu ya mpira, lakini leo hamna hamna tatu.
Leo?
Hamna hamna tatu.
Amna tatu.
Na mtu wa miwani leo anaweka mbili.
Sasa Kavion, naona wakisema ni siku ya Okello, Okello Day.
Naam. Naam.
Huoni kama hii inaweza ikachelewesha pia wakati mwingine matokeo, kwa sababu wachezaji watakuwa wanacheza kwa kumzunguka Okello, kwamba katika mazingira yoyote huyu mtu anatakiwa kupata mabao. Kwa hiyo kuna wakati mtu anataka kupata kufunga ama yuko kwenye position fulani, lakini wanamfikiria zaidi Okello na mechi ya maamuzi. Ama unaona hii inamuongezea pia Okello nguvu ya kwenda kutafuta hayo mabao pia kwa nguvu kuna mapema zaidi?
Okay, kwanza nianze kuwazungumzia hao wachezaji wengine kabla Allan Okello. Ukiangalia hata kuna mechi zingine wachezaji wa Young Africans wengi wana njaa ya kufunga mabao wao wenyewe binafsi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji mfano kama Dupe, nani kama Depo au Dube.
Ndio.
Hawa ni wachezaji ambao hawafungi back to back na wamekuwa na hiyo njaa ya kufunga mabao. Kuna nyakati unaona kabisa hapa ni sehemu labda ya kuachia tu through ball kidogo, lakini wana attempt kupiga mashuti ya mbali.
Ndio.
Kwa hiyo sioni hiyo hali ikienda kutokea, kwa sababu pia Allan Okello yeye kama mchezaji mwenyewe anapenda sana kuishi ndani ya box, anajua jinsi ya kujiposition.
Ndio.
Na mechi ya leo ni mechi ya maamuzi ambayo kila mchezaji anafahamu. Hata walivyoibill, yani walivyoitoa, walivyoipa jina ya Allan Okello Day, walikuwa na maana ya kwamba cha kwanza ni mchezaji ambaye anahitaji magoli aidha mawili au matatu kwa siku ya leo, kutokana na jinsi Mosi Ndumwe ama Faisal Salum watarespond kwenye mechi ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo anafahamu kwamba ni mechi ambayo anapaswa afunge mabao, lakini pia lengo mama ni kutoa ubingwa. Unajua kitu cha dhahabu, ile tunasema ni tuzo ya mchezaji binafsi.
Yes.
Mchezaji ataichukua, baada ya muda ataondoka. Baada ya hapo haitokuwa chini ya club tena kwamba hii iko tuzo ya club, hapana.
Yes.
Itakuwa tu alivaa uzi wetu, lakini sio ya club, lakini nembo ya club inabebwa na ubingwa wenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi sioni wachezaji wa Young Africans leo wakiingia na hiyo pressure, kwa sababu wengi wenyewe wanataka wafunge kwenye mchezo wa leo wao wenyewe binafsi, kwamba nilifunga kwenye mechi ya maamuzi ambayo ya kutupa ubingwa.
Ndio kutupa ubingwa.
Wao wenyewe wanataka hiyo historia kuingia kwenye hiyo vitabu. Allan Okello mwenyewe anaingia kwenye mchezo huu akiwa anatambua kwamba vitu viwili, anaweza asifunge kabisa siku ya leo, anaweza asitoe assist siku ya leo, lakini pia kwenye upande wa shilingi anaweza akajikuta pia ile azma ambayo yeye mwenyewe anayo, tunafahamu kabisa kiu yeye mwenyewe ambayo alikuwa nayo Ni kupata kile kiatu cha mfungaji bora. Kwenye upande wa assist anaweza akawa yuko mbali kidogo, sio mbali sana kwa sababu anaongoza na 10, yeye ana 7.
Yeah.
Kutoa assist 3 kwenye mechi moja ina maana kwamba kama ni assist 3 mechi moja, tufanye timu labda imeshinda 5-0, umetoa assist 3, ina maana kwamba umefunga mabao mawili, kiatu unaweza usikichukue.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona leo Young Africans wachezaji hawataingia na hiyo pressure.
Watu na hiyo pressure. Muda sio mrefu tutaungana na Ali Kamwe pamoja na Ahmed, pia tutatafuta bodi watuambie msimu tunamalizaje, lakini pia tutaangazia timu zinazoshuka pale.
Yes.
Fountain leo akichunwa ngozi tu, shughuli yake itakuwa inaishia hapo.
Leo kuna kazi leo.
Lakini nakukumbusha baadaye pia tutakuwa na mjadala kidogo hapa, tuangalie msimu ulivyokwenda kwa ujumla na pengine nini ambacho kinaweza kikaboreshwa kuelekea katika msimu ujao.
Yes.
Na kukumbusha tu Rich Kiza, ukiwa hapa Dar es Salaam, ukitaka uishi maisha mazuri Dar es Salaam, tumia neno C.
Ndiyo. Yes sir.
C inaweza ikawa C
CSC
Si mchezo.
ya C,
au ya chakula.
ila neno C sitaki.
Herufi. Hapo neno sasa ndo ulikuwa unatakiwa, sio
Sirudi.
Siwezi.
useme C.
Nisemeje?
Ukisema neno C ndo hapo sana kuelewa. Ukisema tumia C, C najua ni hii ya chakula.
Okay. Sitaki, situmi,
Okay. Siji, siji.
Siwezi.
sikufatifati, sina, asante.
Sina.
Sijali.
Sijali,
Sikusikii.
Sirudi.
sikunyenyekei, sipo.
Sipo.
Sipiki.
Bwana, hiyo si
Hebu weka muktadha sahihi. Kwa nini umesema hivyo?
hiyo hivyo nimesema, lakini katika eneo moja tu ambalo hautatumia si.
Hujasema, umeenda kwenye lakini kabla ya kutoa maelezo kwa nini umesema.
Nimesema hivyo kwa sababu kila kitu kikubali Dar es Salaam
Hiyo mbaya.
umekwisha.
Umekwisha.
Mjini hapo
Aliyetoka mkoani atarudi sio wewe tena.
umekwisha basi. Kwa hiyo lazima vitu vingine ukatae kwa kusema siji,
Au situmi.
situmi.
Kwa mfano,
Lakini tunataka kwenye hili tutume kupitia Azam Pesa.
Mimi nasema situmi. Unajua kwa nini nasema situmi?
Utumi ndio.
Situmi kupitia mtandao mwingine zaidi ya Azam Pesa.
Utumi kupitia mtandao mwingine zaidi ya Azam Pesa. Asante sana, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri? Naomba nitumie 17,000, nataka nitoe 15,000 kwenye 15,000 na kutumia kwenye Azam Pesa na inatoka hivyo hivyo.
Pesa hivyo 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 hivyo.
Usije ukanipiga.
Asante.
Umenielewa vizuri bana?
Nakuelewa vizuri.
Situmi, lakini Azam Pesa natuma.
Ndio, natuma. Situmi kwa mitandao mingine, Azam Pesa.
Umenisoma vizuri? Natuma kupitia Azam Pesa, ambapo ukipita katika bio ya Instagram wanakuelezea vizuri kabisa kwamba okoa hadi 70% kwa kila muamala ambao utaufanya hivi sasa. So ili kufanya mambo mengi ambayo ni mazuri zaidi kwa wakati huu, especially katika nyakati hizi ambapo kuna mambo mengi sana, kulipia ada, kusomesha mpenzi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Sisomeshi. Mbona tumesema si, ndio hiyo da. Sisomeshi. Asante sana, twende kwake Ali Kamwe hivi sasa ambaye anatufuatilia na yeye hivi sasa. Leo wana Okello Day. Tuungane na Ali asubuhi hii, lakini pia tutaungana na Ahmed, tutaangalia mechi ya Simba. Simba leo wanamaliza na wachovu ambao ni
Kuna watu wanasema eti Simba anashinda 9, Yanga anapigwa 2.
na Simba anaweza kushinda hata 20 kwa sababu
20 hapana. Hapana, timu gani sio kupigwa 20 kwenye ligi?
na hiyo timu si imeshuka daraja.
Sawa.
Kushuka daraja maisha pigwa 20 bana.
Ken Gold walikuwa wamejichokea na hakuna mtu alipata hata goli 10.
Aya, twende kwa Ali hapa. Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri Juma, vipi hali?
Bwana, sisi tuko salama kabisa studio hapa, sijui hapo ulipo.
Mimi niko makao makuu ya klabu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Asubuhi na mapema, matawi ya klabu yetu ya Yanga yameshaanza kuwasili hapa. Leo tunakuwa na msafara wa kihistoria saa 6 mchana kutoka makao makuu hapa kuelekea Mbweni kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenda kuishangilia timu yetu. Kwa mapema nimefika hapa na wanayanga wameshaanza kuwasili hapa. Tuna msafara wa magari hapa yasiyopungua 50 kuelekea Mbweni leo. Tunataka Dar es Salaam leo, Ubungo, Mwenge, kote shughuli zisimame kwa sababu Young Africans Sports Club tunakwenda kwenye mechi kubwa, mechi ya maamuzi, mechi itakayotupa historia ya kutoa ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo. Kwa hiyo niko hapa, nipo na energy ya kutosha na wasubiri tu wanayanga tufike na miwani zetu, safari ianze kuelekea Mbweni Juma ayo.
Na hao watu ambao wanakuja hapo wameshapata tiketi zao au utaratibu ukoje?
Ticket hapa tunaye wakala wa Ncard ambaye anauza hapa hapa, lakini kule viwanjani tayari wenzetu wa Ncard wameshatuhakikishia kuanzia saa 2 asubuhi watu wanauza ticket wapo kule Mbweni. Kwa hiyo wana Yanga pote ambako wanisikiza sasa hivi kupitia Crown Sports, leo shughuli ni moja tu, tuelekee Isamuyo kuipambania timu yetu. Nimezungumza juzi na narudia tena, kwa wanayanga ambao wanafanya kazi wameajiriwa, tambua ni rahisi sana kuomba msamaha kuliko kuomba ruksa. Chomoka, njoo Isamuyo, kesho utakwenda pale na picha yako ya ubingwa ukimwambia boss, I'm sorry, jana sikutokea maeneo ya kazi haya, ilikuwa kwenye shughuli kubwa ya wananchi tukipambania timu yetu. Kwa hiyo leo story ni moja tu, kuelekea Isamuyo tukapambanie ushindi inshallah, tuondoke na mwali wetu.
Na mechi ya kawaida tu hii Ali mmekamia kabisa hivyo kunani?
Mechi hii sio ya kawaida Juma, hii mechi sio ya kawaida.
Ndio.
Wapinzani wagumu. Ni msimu huu ndio Young Africans tumeshinda mechi kwenye uwanja wa Isamuyo. Msimu huu ndio msimu ambayo tumefunga goli kwenye uwanja wa Isamuyo. Kwa hiyo maana yake tunafahamu ni pitch ngumu, wapinzani wagumu, ni lazima kama taasisi tujiandae kamili kamili kwa ukubwa na tahadhari zote, tukapambane tupate matokeo mazuri. Ni mechi ya kawaida ukiwa umekaa hapo studio Juma unatangaza, lakini sisi wanayanga tunajua ugumu wa hii mechi kwa sababu tunaona macho mengi yapo pale Isamuyo yakifuatilia hii mechi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima twende kwa ukubwa wetu, twende kwa tahadhari zote, tukapambane kikubwa kiume, tupate matokeo mazuri leo inshallah.
Na macho ya watu wengi ni mpaka ambao sio wanayanga.
Mpaka nyie waandishi wa habari, si mlikuwa mnachambua hapo?
Ndio.
Manake macho ya watu wengi yako pale, sababu Mashujaa na mechi leo na Mungu ana mechi leo, wewe umeamka na Yanga Afrika pale Isamuyo, manake watu wengi story iko pale Isamuyo. Ndio maana tunaweka tahadhari kubwa na nguvu kubwa pale.
Na GSM atakuwepo.
Sio tu GSM ndugu yangu, kila mshabiki wa Yanga, hata wewe Juma kama ndugu yako ana ushabiki wa Yanga leo ukimkosa nyumbani, jua yuko Isamuyo amekuja kuishangilia Yanga yake.
Ndio. Ndio.
Yanga wote leo tuko Isamuyo leo.
Na jambo likiwa zito sasa itakuwaje Ali? Manake hii ni mechi ya mwisho, lolote linaweza likatokea.
Na huo ndio mpira. Huo ndio mpira, lakini sisi hatuwezi kuenda Isamuyo na mawazo ya kushindwa. Kwanza una aim kupata matokeo mazuri, jenga hiyo confidence, jenga morali. Na kwa upande wetu wa mashabiki sisi ambao tutakuwa tuko majukwani, jukumu letu sisi ni kuwapush wachezaji watupambanie matokeo mazuri. Hatuwezi kwenda pale tukiwa tunawaambia wachezaji inaweza katokea hivi. Hapana, tunawapa kwamba they need to fight tupate matokeo mazuri. Hiyo ndio damu au ndio asili ya Yanga Afrika. Sisi moto wetu ni kupambana mpaka tupate matokeo mazuri.
Okello anasemaje? Manake mmempa siku yake hii ya leo na yeye ndo mara yake ya kwanza anakutana na jambo kama hilo, anasemaje?
Ni jambo la kawaida na uzuri kwenye klabu yetu limeshafanyika sana Juma hayo. Hapo nimesikia ukiuliza swali kwamba haitamjengea pressure akataka kufunga yeye magoli. Sisi tumeshampa Baka Day akiwa ni beki ya kufunga hata goli, lakini alikuwa na siku yake. Hizi ni namna ambavyo tunajenga hamasa kwenda kwenye tukio kubwa, wala haina reflection yoyote kwamba Okello amepewa siku akafunge magoli awe top scorer. Kipaumbele cha Yanga Afrika Juma hayo ni kuchukua mwali wa 5 wa NBC. Hicho ndio kipaumbele cha Yanga. Hizi individual awards zikija tasema alhamdulillah, lakini wote wachezaji tumezungumza nao, wote akili yao ipo kwenye rekodi ya kuchukua ubingwa huu kwa mara ya 5 mfululizo inshallah.
Lakini hata ninyi wakati mnampa Okello siku yake, manake kuna jambo mnalitegemea hapo kutoka kwake.
Kwa hiyo tunategemea hamasa ya mashabiki.
Okay.
Mashabiki wakitoka na mtoko huo, maana yake watakuwa wamehamasika sana kuja uwanjani.
Ndio.
Hatutoi hizi siku kwa sababu ya mchezaji akafunge magoli, ni kwa ajili ya mashabiki, zile engagement za mitandaoni, watu kujadili mechi kama hivyo. Wewe kupata kujadili tu Okello Day, maana yake umejadili mechi. Mimi nimwambie tu ndugu yangu Masau Bwire, katika mechi, katika maisha yake ya kazi akiwa msemaji wa JKT, hajawahi kupata mechi nyepesi kwenye upande wa promotion kama hii.
Ndio.
Yeye aliposti viingilio tu, alafu tukaambia tulia, tunakuja hapo, wala usipige kelele, tunakuja wananchi kuja hapo Isamuyo kufuata kombe letu. Kwa hiyo ni morali ambayo tumetengeneza, ni hamasa ambayo tuko nayo, Na tunaelekea kwa wingi Isamuhyo leo kupambania timu yetu.
Tukimalizia utaratibu sasa, mmeshajipanga namna ya kutembeza kombe lenu?
Shekhe, binti hata hajamaliza shule tuanze kuwaza tena ndoa yake itakuwaje?
Sasa mbona umesema mnakwenda pale kuchukua kombe lenu?
Imekuwa hii ndo shida yako Juma hayo. Waga unasikiliza ili uulize swali, usikilizi ili uelewe.
Ndio.
Nimekwambia tunakwenda kupambana tuchukue kombe. Haya ni mapambano. Mapambano, mkishaenda kupambana, mkishafanikiwa ndo mnakaa chini kujadili sasa tunasherehekea vipi. Hatuwezi kwenda uwanja wa mapambano alafu tukawa tuna mudi ya wasiwasi. Tunakwenda full force tupambane. Hatuendi kucheza wenyewe pale. Alafu tungecheza wenyewe Yanga A na Yanga B pale ingekuwa pana ushindani. Sembuse JKT. Kwa mechi ni ngumu, ndio tunakwenda kupambana. Mimi siwezi kukuambia hapa kama tunakwenda pale leo, tunakwenda kupambana kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Tukichukua ubingwa tutakupa ratiba ya sherehe.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.